Guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, hapa nataka kuchanua Kemboi. I know kuna some Kembois we uko kazi, uliacha vitu kwa nyumba. Maybe we ni Kemboi, ulitoroka ukaenda ukaweka vitu kwa dalala wako, dalala akakupeleka kazi and then we uko mahali uko kazi, unajua that vitu zangu ziko kwa dalala fulani. So kuna hawa.
Patikana pesa yake niko apewe.
Hapana. Saa hizi mwangalie kwa masimu. Sisi tumalize biashara. Saa hizi.
Mimi kwa simu siwezi kudanganya, sina sponsor, baba yangu sina hana, mama yangu hana, sina brother mkubwa, sina sister mkubwa.
Ndani.
Hakuna shida.
Wewe pia wewe.
Okay, haina shida. Mimi nishatoka.
So hiyo ndio conclusion tunapiga.
Ni conclusion.
Saa hii.
Hatuna pesa, tunafanyaje?
Thank you so much.
Na saa hiyo we wear clothes and move.
Yeah.
Uko na habaya?
Juu hakuna haja ya kuwastiana time.
Sasa mimi naingia kwa nje hivi hata sijui. Hakuna haja ya kushinda hapa tukifanya juu hatuna pesa. Tunangojea nini?
Hebu naingia bafu.
Nyumba ziende.
Ngojeni, mnataka kuenda wapi?
Ah, me now I'm going
Tunaenda kwa hii room tuambia
Wapi?
to take shower.
tunaenda.
Tutoke. Walai, I'm on serious. I'm very serious. Juu.
So guys, hawa mnaona hapa wawili ni dalala. Kuna mmoja anaitwa Dalala Karo na mwingine Dalala Lea. Wamekuwa wakihost wasichana na ni wale tu unawalipa wakuwekee vitu kwa nyumba uende kazi, vitu kama hizo. Hawa dalala wamekula pesa za wasichana, wamekula pesa za wasichana sana. Ile msichana ashaambiwa already, msichana ashaambiwa tuma pesa ya rent, fanya hivi, lipia sijui mzigo, sijui fanya hivi, lipa pesa ya driver, vitu mingi hivyo. So hawa madalala wamekula pesa za wasichana. Vile wamekula pesa za wasichana, wamengoja au wasichana wakaenda kazi. Dalala amekula pesa yako, alafu anakuambia uende kazi. Remember unaenda kazi bado unamtumia pesa juu kuna zile mizigo umeacha kwake. Wakapeleka hao wasichana kazi, na hao wasichana unajua mko na vitu nyingi sana kwa hiyo nyumba. So hao madalala vile walishapeleka wasichana kazi, hao madalala wawili Karo na Lea. After wasichana wote wameenda kazi, hao wanawake wameuza vitu zote za nyumba, wameuza vitu za wasichana, wameuza vitu zao za nyumba na wakajipeleka deportation. Uliachia dalala vitu akuwekee, uko kazi ukijua that sijui mnaitanga ijaza, I have somewhere to go. Niko na mzigo yangu iko kwa nyumba fulani, sijui tarehe fulani nitatuma mizigo nyumbani, umeacha kwa dalala. Lakini huyu dalala anauza vitu zako na anajipeleka deportation. Wewe time yenye unaenda ijaza ama sijui unataka nini, unaenda unapata vitu zako ziliuzwa kitambo, mtu ashaenda na ndio hivyo. In case kama unajua madalala ama umeacha vitu kwa nyumba zao, wewe jua vitu zako zishauzwa, tulia mahali huko ufanye kazi. Na pia kuna huyu jamaa anaitwa Chopandada, anaitwa Chopandada best yangu. Huyu jamaa amesema if unajua hao madalala walikula kitu yako, ama unajua hao madalala walikuwa na mizigo yako kwa nyumba, ama hao madalala walikuwa na pesa yako, tafadhali mtafute. Ukienda kwa TikTok utapata namba yake, enda umtafute pale, adili na wao kwanza before wadipotiwe Kenya. Ndio kama wako na vitu za mtu amekula waweze kurudisha hiyo pesa. Maanake unaona venye wanaongea, wanasema they have nothing, hawana. Maybe washatuma pesa Kenya, lakini ni hivyo hawataki kurudisha. So if you know hao watu uliachia vitu kwa nyumba, huyu dalala, kama unajua uliwaachia vitu kwa nyumba, ama kama unajua walikula pesa yako ama wako na pesa yako, just know vitu zako zimeuzwa, pesa yako washatoroka nayo, wanataka kurudi Kenya. Share the video, tafuta jamaa anaitwa Chopadada kwa TikTok, mpe story yako akusaidie before hao watu warudishwe waende na vitu zako. And guys, be careful. Kuweni careful sana wakati unatoroka, make sure uko sure ni nani anakutorokesha. Make sure uko 100% sure ni mgani, ni dalala mgani unapelekea pesa yako. Usiende kwa mtu kumbe ni mtu wako hivi anajitayarisha kuenda nyumbani, anajitayarisha na pesa ya mtu. Eh? Unaenda kwa mtu ukidhani anakusaidia, kumbe ni wewe anataka umsaidie vile atapata pesa ya kurudi kwao nyumbani. Umeachia mtu mzigo yako, pesa, umeenda kazi. Ukiwa kazi, mtu ameuza vitu zako na hivyo ndo ameenda. Na hizi vitu zinauziwa Wakenya wenzetu. We uko Mkenya, uko pale nje unauziwa kitu ya mtu mwingine then you buy. Unapata Mkenya anauziwa briefcase ya Mkenya mwingine, anajua tu vizuri sana hii briefcase ni ya Mkenya, and some of them even wanajua mwenyewe ni nani and then wananunua. Guys, mkuwe careful, like kuweni makini ni kina nani wanawatorokesha. Kuweni Before utorokeshwe na mtu, make sure umejua huyo mtu ni nani. And mimi kila wakati nitawa advise tulieni kwa contract. If umechoka na hiyo contract yako, kimbilia police station. Ofisi irespond. Kimbilia police station, guys. Hakuna kitu baya kama utesekea kwa mikono ya Mkenya mwenzako. Hakuna kitu baya kama hiyo. Sasa wale wasichana walikuwa wamehostiwa na huyu dalala, na najua hao madalala walikuwa wamehosti wasichana wengi kabisa, manake walikuwa wanajua wanaenda. Walikuwa wamehosti wasichana wengi juu walikuwa wanajua wanaenda wapate pesa ya haraka haraka. Niko sure hata maybe wametoroka na pesa ya madriver. We uko hapo, uko kazi, driver atabaki akikudai pesa, pesa ambayo ulipeana na dalala ameenda nayo. Mkenya mwenzako amejipeleka nayo deportation. Wewe utabaki hapo ukilipa madeni, utabaki hapo ushalipa rent, utabaki hapo ukitafuta kwenye utaenda. Haki madalala wengine, vitu mnafanyia wasichana huku nje, Mungu atawalipa. Madalala wengine huku nje ni sumu. Madalala wengine huku nje ukiwaona toroka kabisa, manake wengine roho zao hata sijui ziko aje. So if unajua madalala maybe uliwaachia vitu ama kama hukuachia vitu lakini ndio walikuwa wanakuhost unaishi kwao, tafadhali tafuta makao kwingine. Wameuza vitu za nyumba, wamejipeleka deportation. Tafuta makao kwingine kwenye utaenda, ama tu tulieni kwa kazi, si ndio? Kama kazi ni mzuri, tulieni huko kuliko kuendanga hizi ijaza, ama uende ijaza upatane na mtu alirudi Kenya, utaishi wapi? Tulieni kwa kazi, tafuteni vitu zingine. Wenye kina Karona leo wako na pesa zenu, tafuteni vile mtawafikia huko deportation before waende. Thank you so much guys for watching. Bye.